Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumi fi darain amin. Naendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min Kalami Sayyidil Abrari sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Sema babu ma yaqulu man du'iya ila hukmi Allahi ta'ala. Mlango huu wale anayesema man, yule ambaye du'iya amelinganiwa yeye ila hukmi Allahi ta'ala, kuelekea katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, amelinganiwa yeye, anaitwa tufuate hukumu ya Mwenyezi Mungu, tufuate kitabu cha Mwenyezi Mungu, tufuate hadithi za Mtume sana, tufuate aqwal ulama. Makusudi kama tutakusikia yambaghi, inatakikana liman, yule ambaye qala lahu ghayruhu, amesema kumwambia yeye mwingine, yani mtu mwingine amemwambia yeye huyo, yani mtu mwingine amekwambia wewe kwa fupi, anasema baini wa bainaka, baina yangu mimi na baina yako wewe, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an, au sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au sunna ya Mtume sallallahu, yani hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aqwalu ulamai almuslimin, au kauli za wanazuoni wa Kiislamu, au nahwi waliokuwa Waislamu, au nahwi dhalik, au mfano hayo, au nahwi dhalik, au mfano hayo, au qala, au mtu yule mwingine akamwambia huyu aliyemhutubia, idhhab ma'i, twende pamoja na mimi, ila hakim almuslimin, kwa hakimu wa Waislamu, au almufti, au kwa mufti, lifasli alkhusumati allati bainana, kwa ajili ya kuhukumu ugomvi uliokuwa ambao kati yetu sisi. Lifasli, kwa sababu ya kuhukumu, alkhusumati, ugomvi, allati, ugomvi ambao bainana, uko kati yetu sisi. Wama ashbaha dhalika, na alofanana na hayo. Basi akikwambia anyakula ni kusema, ukiambiwa na mtu mwingine maneno kama wewe utasema sami'na wa ata'na. Hiyo ndio jambo unatakiwa mjibu, Sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Au sam'an wa ta'atan, hiyo ndio hiyo maana kusikia, tutasikia na maana tumesikia na tutatii, tumesikia na tumetii, ndio maana yake. Na utaona vipi haya mazungumzo huyu bwana, mbona kaleta hivi? Kuna watu wanatumia lugha mbaya wakati wakiambizana maneno kama haya, na kama utakaposikia kauli nyingine inampelekea mtu kukufuru, waliyadhu billahi min dhalik. Naam. Naam. طيب. Au naam, au tabitikia sema naam wa karamatan, na karama, yani kama kwa utukufu kabisa. Au shibhi dhalika, au yenye kufanana na hayo. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama kana qawla almu'minina, hakika si lingine limekuwa neno la waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, wakilinganiwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum, Ili kipate kuhukumu hicho kitabu au hadithi ya Mtume sallam, kitabu Qur'an. Ayakulu, wanatakiwa wao nini? Ayakulu, kusema samina wa atana, tumesikia na tumetii. Wa ulaika, na hao we humul muflihun, hao ndio wenye kuokoka, fahamu, au wenye kunadi saada au wenye kufaulu. Sawa. Faslun, pambanuzi. Yambaghi, natakikana na yote hayo usemapo samina wa atana, wa in kana mimma takrahu al-anfus, hata ikiwa jambo ambalo nafsi inachukia, lakini kwa vile ndio kitabu Qur'ani ndio kitakuwa chini kutoa maamuzi, au hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zitakuwa zenye kutoa maamuzi, hata nafsi kama itachukia, lazima Muislamu anatakiwa akubali. Umefahamiana? Lazima Muislamu anatakiwa kukubali. Naam. Ndio anasema ay alamatu al-iman wa shanu ahlihi taqdimu ta'ati llahi ta'ala ala hawa nafsi. Alama ya imani na jambo la mtu wa mwenye imani anatakiwa kutanguliza taa ya Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala hawa nafsi, juu ya hawa ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake. Wa in kana mashaqqan alaiha, hata kama itakuwa uzito juu ya nafsi. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Yani haamini mmoja wenu, hawi na imani kamili mpaka yawe yale matamanio yake yenye kufuata kwa kile nilichokuja nacho mimi. Kwa hivyo ikiwa nafsi yako inakushawishi uende kwingine ukhalifu wa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallam, itakuwa imani yako bado ni dhaifu. Ili imani yako ndio uamini kwa maneno haya ya Mtume sallam aliposema, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake tabaan lima jitu bihi, yenye kufuata mfano kwa yale nilikuja nayo. Qala al-Hafidh as-Suyuti, Jalaluddin as-Suyuti rahmatullah alayhi amesema fil Iklil, katika kitabu huyu katika watunzi wa madhehebu ya Imam Shafi katunga vitabu vingi kweli kweli, kila fani Imam Suyuti kila fani katunga vitabu, na katika fani iliyokuwa inamsumbua ni fani ya hesabu. Basi kaitungia vitabu mijaledi mitatu, sababu fani kidogo inamsumbua sumbua. Katunga mijaledi mitatu, juzuu tatu, fani ya hesabu. Msema atakiwa ajue hesabu, utagawa vipi mirathi? Utajuaje nyakati za swala kama hesabu hakuna? Utagawa vipi haki za watu kama hesabu mtu hajui? Watu wanataka kugawana shirika au ndio ushakuja na mambo mengi hesabu yanahitajika ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Kuna ugawaji wa vitu vya watu, mashirika walikuwa wanashirikiana, kuna ugawaji wa mali za mirathi. Naam. Basi anasema al-Imam Suyuti rahmatullah alayhi fil ayati, katika hizi aya anasema wujubu al-hudhuri, ni wajibu wa kuhudhuria, ala manduya, kwa yule aliyelinganiwa, li hukmi shar'i, kwa hukumu ya sheria, wa tahrimi al-imtina, na itakuwa ni haramu, inaharamisha aya kama hizi kujizuilia mtu, wastijabu na wastihbabu, na itakuwa haramu kujizuia. Umeitwa kwenda kupata hukumu ya Mwenyezi Mungu na wewe ni mmoja katika wagomvi, lazima kwende amri. Ukitokwenda pia ni haramu kujizuilia kutokwenda, sawa eh? Alafu wastihbabu, na inapendekezwa yakula kusema samina wa atana, tumesikia na tumetii. Na haya yanakuja kwenye mambo ya ugomvi ya mirathi, mambo ya ugomvi ya ndoa, mambo ya haki zao watu, mafahamu eh? Nataka kugawana sasa, mimi siendi kokote, mimi sitaki, twende kubana kwa kadhi, tutaijua Qur'ani tuambeni, sitaki kusikia maneno nami. Sasa sikiliza haya yanakuja mbele. Nasema faslun, upambanuzi, yambaghi, inatakikana, liman, kwa yule ambaye khasamahu ghairuhu, amegombana na yeye mtu mwingine, mtu mwingine amegombana na yeye huyu ambaye anatakikana kwake, eh? Au nazahu, ndio hiyo kama ugomvi, Kushindana juu ya jambo fulani, fi amri, katika jambo fulani. Faqala lahu, yule jamaa yule alikuwa anashindana naye akamwambia, ittaqillaha, mcha Mwenyezi Mungu. Katika ugomvi wake anamwambia ittaqillaha, mcha Mwenyezi Mungu, au khafillaha taala, pia kwa maana muogope Mwenyezi Mungu, au raqibillah, yani mchunge Mwenyezi Mungu. Mchunge Mwenyezi Mungu kufuata zile amri zake na kujiepusha makatazo yake. Au hii raqibillah maana yake nini? Ay i'mal amala man, fanya amali yule ambaye yara, anaona, anna rabbahu, kwamba Mola wake, nadhirun ilayhi, kwamba ni mwenye kumuona yeye. Waman kana min ahli dhalika shuhud maanahu dhalika al-isyan bihaulillahi wa bihi almusta'an. Waman kana min ahli dhalika shuhud maanahu dhalika al-isyan bihaulillahi wa bihi almusta'an. Waman kana min ahli dhalika ashuhud, ndio ambaye alikuwa katika ahli wa hilo ashuhudi, katika ule ushuhuda, maanahu dhalika, ikamzia yeye al-isyan, kuasi, bihaulillahi wa bihi almusta'an, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu kwa msaada, huenda akarudi akafuata kwa maneno yake ambiwa. Au ila au akamwambia jua anna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, muttaliun alayka, Mwenyezi Mungu muttaliun alayka, mwenye kuchungulia, mwenye kukuona. Au ilam tani ya taarifa, au ilam, au jua anna Allah Ta'ala muttaliun alayka, yani ilam bi sighati al-amr khitaba lil khasmi, huyu khitaba na bule jamaa mgomvi. Qala Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wa asiru qawlakum, fanyeni siri ile neno lenu, au ijharu bi, au lijihirisheni, liwekeni wazi. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, alimun bidhati sudur, ni mjuzi kwa yaliyomo ndani ya nyoyo. Kifanya siri mkijihirisha, Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya nyoyo. Na mtu anataka kumhadaa mwenzie kuonyesha kwamba moyo wake hauna tabu, basi Mwenyezi Mungu anaona. Ala ya'lamu man khalaqa wa latifu khabir, hivi hajui yule aliyeumba? Hajui. Ala ya'lamu man khalaqa, hivi hajui yule ambaye ameumba? Wa huwa latifu khabir, naye ni mpole, alkhabir, naye ni mjuzi wa mambo kwa undani. Yote maneno kumwambia, fa idha kana kadhalika, itakapokuwa hivyo basi mtu kuambiwa hivyo, faliyahdhari, achukue hadhari, faliyahdhari, achukue hadhari, man min wabali al-isyan wal mukhalafati, kutokana na balaa la kuasi na kukhalifu. Toshaomba maneno kama haya, akategemeza kwa Mwenyezi Mungu, amuogope, mchunge Mwenyezi Mungu, atakiwa aogope mpaka kwa Mwenyezi Mungu, ndio hakuna tena zaidi ya Mungu. Alafu hapo tena akifanya kuleta maneno ya kudhuri, balaa kubwa itakuwa kwake mtu. Tayib, au ilam, au jua, anna ma taqulu, kwamba yale ambayo unayosema, yuktabu alayka, itaandikwa dhidi yako, yuktabu alayka, itaandikwa dhidi yako, sababu umesema maneno ya kusema zuri. Wa yuhasabu alayhi, na itahesabiwa hayo waliyosema. Nambari 3 chini, ilam, jua, anna ma taqulu, kwamba unayosema, yuktabu, itaandikwa, alayka, wa tuhasabu alayhi, na utahesabiwa wewe juu ya jambo hilo. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, ma yalfidhu min qawli, mwanadamu atamki neno lolote, illa ladayhi, ila mbele yake, raqibun atid, kuna malaika wa raqibun atid. Kila mmoja naye sifa yake kwamba ni raqib, pia yeye ndo atid. So raqib malaika mbali na atid mbali, kila mmoja na sifa hizo. Maana raqib mwenye kuchunga, hakuachi kokote unapoenda. Hata wakati unafanya tendo la ndoa, wanakaa pahala network yao inaonyesha yeye yote wanayofanya. Fahamu? Kwa mtu atapita mlango wa nyuma, mfahamu, ataona kwamba hapa mimi niko nikupigia tu mimi, basi ajue wale malaika wanaona. Hao wakasema maneno sio na maana katika vitendo vyao hivyo, mfahamu, malaika wanasikia. Hii ndio, hakuna mtandao mkubwa kama mtandao wa Mungu, wala hufananishwi na mtandao wa kiduniani. Fahamu, hawapitwi na jambo. Ma yalfidhu min qawlin, hatamki kauli yoyote, illa ladayhi raqibun atid, ila hapo mbele yake kuna raqibu atid. Raqib maana yake mwenye kukuchunga, atid mwenye kuhifadhi ulichokifanya, anakidhibiti, akisahau. Tayeb, naam. Thumma Sema kisha in nuqisha al-insanu fi hisabi halaka, mwanadamu akija akatoa munakasha sasa kujadiliana Mwenyezi Mungu katika hisabu, basi ashahiliki. Wewe umefanya hichi, umefanya hichi, umefanya hichi katika hisabu. Ikija mjadala yeye na Mola wake, ajue kishahiliki, ameangamia. Wa in tadarakahu rabbuhu birahmati adkhalahu fi jannati, na Mola wake kimtadaraki akija akamdiriki kwa rehema zake, basi atamuingiza kwenye pepo yake. Nasallallahu alaihi. Kwa hivyo mambo haya yaogopi, takiwa watu wachukue hadhari. Tayib, au qala lahu, akamwambia qala Allah ta'ala, Mungu katika wawili mmoja anaambia mwenziwe, au qala lahu, au akasema kumwambia qala Allah ta'ala, anasema hayo kumwambia mwanao, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, yawma tajidu kullu nafsin, siku itapata kila nafsi, ma amilat, kila ambacho nafsi hiyo imefanya, min khair, kutokana na khair, muhdara, kiko hadhi, kimehudhurishwa pale mbele yake. Wewe umefanya jambo kadha kadha kadha, haya hapo unafanya yote toka kubalagha kwako, utastaajabu wewe. Hizi CCTV zinapoteza mambo mengine. Kwa Mwenyezi Mungu akipotea kitu toka siku ulibaleghe, umebalegha asubuhi saa 3 adhuhuri ishakusimamia kwamba wewe ni lazima uswali pale. Yeye bwana uliswali siku ya tarehe fulani, ndio siku ulibalegha adhuhuri. Oh, uko siku tayari, uko kusoma sijui nini. Sasa hapo ndio hiyo munakasha. Mwenyezi Mungu akianza kujadili, basi mtu atakuwa amehiliki, ameshangamia. Nasallallahu alaihi. Kwa hivyo na hiyo yauma tajidu, yote anasema, anaambiwa yauma tajidu kullu nafsin, siku itapata kila nafsi, ma kile ambacho amilat, kimefanya nafsi hiyo, min khairi, kwa khair, muhdara, kakuteti kimehudhurishwa. Kimehudhurishwa. Naam. Tayeb. Wattaqu, pia msomee au msomee aya hii, wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, mche Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu yawma, katika siku, yani wattaqu yawman, iogopeni siku, manake wattaqu yawman, iogopeni siku, turjauna fihi, mtarejeshwa ndani ya siku hiyo, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Yani wewe uichukulie hadhari hiyo siku ya kiyama, iogope, ni siku nzito, iogope siku hiyo kabisa. Usije kusema kwamba kutakuwa kuna watu wengi itakuwa hapana uzito wote kwangu. Kila mmoja atakuwa yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atakuwa yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume sallam asema atakuwa mmoja wenu siku ya Kiyama ataangalia kuliani kwake, ataona kuna pepo, atupe jicho kushotoni kwake aone moto, mbele yake amwone Mwenyezi Mungu, huyu ndiye. Akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, akamalizia hivyo Mtume sallam, jiepusheni na moto japo kwa ubale wa tende. Tende ile ukaimega kipande nusu, utoe sadaka, uende ikakuokoa wewe na adhabu ya moto. Na usidharau amali ya kheri yoyote. Wewe ukaona hii ndogo, usidharau. Wala usidharau amali yoyote mbaya katika maasi, kuna makosa madogo tu, huenda hayo ndio akampeleka mtu motoni, na udhubila min dhalik. Na hii amali inakuwa ndogo, hii si chochote lolote, pengine hiyo ndio sababu kumuokoa akaenda zake peponi. Kama yule mwanamke alikuwa baghia, alikuwa ni mzinzi yule mwanamke wa Kinasara, alikuwa afanya kazi yake ni kujiuza mwili wake, lakini tazama kitu gani kilichomuokoa. Alipatwa na kiu, akaingia kisimani akachota maji. Alipotoka akamwona mbwa anagaragara chini, ulimi wake ule anaramba mchanga, akajua huyu mbwa huyu kapatwa na kiu kama kilichonipata mimi. Akavua hofu yake ile ya kuvaa mguuni, akaenda akachota maji kwenye kisima akamletea, akanywa maji yule mbwa akanusurika, ikawa yeye ndio sababu ya kutoa peponi. Na kinyume chake kuna mwanamke mwingine katika hao Banu Israili kamfunga paka, hajamfungua. Katika kumfunga kwake hajampelekea chakula wala hajamwachia akatafuta chakula mwenyewe ajinusuru, ikawa sababu paka ule kufa, kama mwanamke ule kupelekwa motoni. Paka sababu ni paka. Huyu kaenda motoni kwa sababu ya paka, kumekana njaa kamfungua wala hajamfungua. Yule kaenda peponi kwa sababu ya mbwa. Mbwa tunajua mbwa ni mnyama najisi, hata kumuuza na kununua haifai, unafahamu, kwa sababu ni najisi. Lakini kaokoka Kwenda peponi kwa sababu ya kumpa maji mbwa kama huyo. Kwa hivyo mtu asidharau amali njema ya aina yote, wala asidharau maasia ya aina yote. Hajui mtu yepi kitakachomokoa au kipi kitakachompeleka motoni. Naudhu billahi min dhalik. Tayib. Naam. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah au nahwi dhalika, mfano hayo min alayati, katika aya ambazo chini kwenye taarikhi, min alayati, katika aya, ay adallati, zenye kujulisha ala alhisabi fi almaabi, kwamba kuna hisabu mbele, sio mbele leo kuna hisabu, waljazaa, na kuna malipo, bil amali alhasanati, kwa amali zilizo njema nzuri, wasiati wasayiati, na amali mbaya. Mathalan, kwa mfano, bimithlin, kwa mfano akifanya jema atalipwa jema, kwa mfano akifanya ovu atalipwa ovu, kwa mfano wake ndio hivyo. Wa kama qila annasu mujzauna annasu mujzayun, wenye kulipwa biamalihim, kwa amali zao. In khaira, akifanya khairi, fa khairun, atalipwa khairi. Wa in sharra, akifanya shari, fa sharrun, atalipwa shari. Naam, sema ndio. In tafadhala al-mannan, Mwenyezi Mungu akitoa fadhila zake, afa anisiati, atasamehe kwa yale makosa mtu aliyofanya. Watafadhala bilisan, na atambadilishia mtu, ampe mambo, ampe mema. Hiyo fadhila zake Mwenyezi Mungu, na wala hakuna mfano Mwenyezi Mungu kwa fadhila na hisani. Tayib, wama ashbaha dhalika, yanayofanana na hayo, min alalfadhi, katika matamko. An yataadaba, mtu akishaambiwa maneno kama hayo, basi an yataadaba, ni kufanya adabu. Wayakulu, akiambiwa mifano yote akitolewa hiyo, akaambiwa mche Mwenyezi Mungu, akasoma hizo aya hapo, basi an yataadaba, kufanya adabu. Wayakula, na kusema sam'an wa ta'atan, ndani ya kusikia na kutii. Au as'alullaha tawfiqa lidhalika, au namuomba Mwenyezi Mungu tawfiki kwa jambo hilo kuniwezesha mimi. Au as'alullah alkarima lutfahu, au namuomba Mwenyezi Mungu aliyempaji, maana mkarimu mtukufu, naomba nini? Lutfahu, upole wake anifanyie. Thumma yatalattafu fi mukhatabati man qalahu dhalika, man qala lahu dhalika. Thumma yatalattaf, kisha huyu jamaa aliomba maneno kama haya sana ugomvi na mwenziwe. Thumma yatalattafu, kisha afanye upole. Thumma yatalattafa, kisha afanye upole. Fi mukhatabati man, katika kuhutubiana na yule ambaye qala lahu dhalika, aliyemwambia hivyo kwamba mche Mwenyezi Mungu wewe, basi ushakwambia maneno kama sasa wewe mpole katika kusema naye. Bali yahdhar, na achukue hadhari, kula alhadhari, hadhari zote achukue, min tasahuli, na kupuuza, inda dhalika, wakati huo, fi ibarati, katika ibara maneno kusema. Fa inna kathira minan nas, hakika walio wengi katika watu, yatakallamuna inda dhalika, husema maneno wakati wakiambiwa maneno kama hayo, mche Mwenyezi Mungu, mchunge Mwenyezi Mungu, au akasomewa aya alafu sema nini? Usema bimaana yaliko yasiokuwa na kifano, usema maneno yasiokuwa na kifano kwake, haijaelekea kusema kama maneno fidhuli. Warubama, na huenda takallama baadhum, akawa amesema baadhi yao, bima yakunu kufran, asikia maneno haya, akasema maneno ambayo atakampelekea kwamba ni kukufuru. Mtu kama hivyo ambiwa, bwana, nipe haki yangu bwana, muogope Mwenyezi Mungu, kuna siku ya kiyama bwana. Mara mtu mwingine anambia umekwenda huko wewe, anambia umekwenda, asema kama haya ndio maneno ya kufuru. Wewe unamwambia huyu kwamba wewe umekwenda huko, kuna mtu umepewa habari kwamba akienda huko alafu karudi, hata wewe kumwambia wewe umekwenda huko, fahamu? Sasa hatari maneno kama wanasema watu wanasema kama. Kwa hivyo binadamu yote Muislamu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu achukue hadhari sana katika ugomvi wake na ugomvi na mwenziwe, hasira zake, asije akaingia kusema maneno kumpelekea kuingia kwenye kufuru. Naam. Wakadhalika, basi hivyo hivyo, yambaghi, inatakikana, idha qala lahu sahibu, atakapomwambia yeye sahibu yake. Wakadhalika vile vile, yambaghi, inatakikana, idha qala lahu, atakaposema kumwambia yeye sahibuhu, sahibu yake kakwambia wewe mfano, hadha alladhi fa'altahu, hili ambalo wewe umelifanya, khilafa hadithi Rasulillah sallam au nahwi dhalika, liko kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au mfano haya.
Akikwambia mtu bana, hivi ulivyofanya wewe umefanya kinyume na hadithi za Mtume sallam, unatakiwa nini? Akishakwambia mtu mwenzako kwambia an la yakula, hii ndio yambaki, an la yakula, asiseme la altazimu haditha, mimi silazimiani bwana na hadithi, kwamba lazima nifuate hadithi, asijakachopoka na maneno kama hayo. Umefahamu eh? Mimi sifati. Watu wanasema mpaka uchukue vihadithi vibovu vibovu ndio kutoa na madhehebu ya tatu. Hadithi za Mtume amesema hadithi vibovu vibovu ndio kutoa ndani ya tatu. Amesema mashekhe katika ule ufidhuli wao wa Kiwahabi hao. Hadithi ya Mtume, hata hadithi iko ni dhaifu, hadithi inaweza kuwa imesihi, lakini taratibu zile kuna ulama wa masuala hadithi wana mipangilio yao. Inaweza kwa hadithi hajakubali kwa sababu ya mipango ile kaida aliyoweka wenyewe. Huyu akiwa mtu yuko hapa yuko hivi hivi katika hii isnad hakubaliki hadithi. Inaweza kwa hadithi ipo. Sasa wewe unasema hadithi vibovu vibovu, hadithi za kutoa ndani ya nataka. Sasa maneno kama haya pia yanaweza kumfanya mtu atoke ndani ya Uislamu. Hakuna hadithi mbovu ya Mtume sana, au hadithi ya kuchukuliwa Mtume ati itiwe ndani ya debe la taka. Kwa hivyo wanakuwa na zile kiburi mpaka wanachopoka maneno hawafahamu nini wanasema. Sasa hii sio wao tu, na sisi sote. Wakati mtu kwa mama zake achukua adhara asitakuwa kwa maneno, kuna watu wanaofidhuru kweli. Wanaweza kusema maneno akawa hajali, hajakufuru yeye hana habari na kufuru. Sasa zile hasira zako Mtume sana kumwambia Muadh bin Jabal, amlika alayka lisanak, wewe umiliki mwenyewe ulimi wako. Amlika alayka lisanaka, umiliki mwenyewe ulimi wako. Ulimi huu unampeleka mtu pabaya sana. Mtume sana anasema wama yakubu nasa ala manakhirihim fi nari illa haswaidu alsinatihim, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitakachowatupa watu katika moto kwa nyuso zao wakaingia kwa pua pua maana kwa uso uso, isipokuwa ni mavuno ndimi zao tu. Kwa hivyo ulimi huu mtu anafidhuli sana, afidhuli fidhuli, mwisho atakuja kujuta siku ya Kiyama kwa ufidhuli wake. Maneno kusema kaya mtu ila atasema maneno yasiokuwa na maana. Kwa hivyo taka mtu aseme na nafsi yake, au akamwambia basi la altazim hadithi shamba mnevo, kwamba wewe hayo unayofanya kwa kinyume na hadithi ya Mtume sallam. Asije akasema la altazimu alhaditha, mimi silazimiani na hadithi, au la a'malu bil hadith, mimi sifanyi amali bana kwa kufuata hadithi. Asije akasema maneno kama hayo, au nahwi dhalika, mfano hayo, min alibarati, katika ibara almustabshia, ndio ibara ambazo mbaya, ibara ambazo ni mbaya. Naam. Naam. Tayeb. Wa in kana alhadith matrukun aldhahir, hata kama hadithi ni yenye kuachwa. Wa in kana alhadith, japo kwamba ile hadithi matrukun ni yenye kuachwa, aldhahiri, kidhahiri. Wa in kana alhadithu matruk aldhahiri, matruk alhadith, wa in kana alhadithu matruk aldhahiri, japo kwamba hadithi yenye kuachwa kidhahiri yake, litakhsisi, kwa sababu kuna inahusisha jambo fulani, au tawili, au ina tawili fulani, au nahwi dhalika, mfano hayo. Bali yaqulu inda dhalika, bali aseme wakati huo akiambiwa maneno kama hayo, hadha alhadith makhsusun, aseme hii hadithi iliyotajwa hii makhsus, imehusishwa na jambo kadhaa, sio katika haya uliyosema wewe. Au aseme au mutaawwal, hadithi hii mutaawwil, na wanasema hadithi hii mutaawwil, mutaawwil yenye kutoa tawili. Hadithi hii sivyo, usichukulie kidhahiri yake, vina tawili, sivyo mfahamu wewe. Au matruku dhahir bil ijma', au hadithi yenye kuachwa kwa dhahiri yake bil ijma', kwa ijma' wanazuoni. Wa shibi dhalika, na mfano hayo. Ajibu maneno kama hayo, aseme mimi sifanya amali kwa hadithi, asije akasema mimi silazimiani na hadithi. Akiona hadithi na tawili au hadithi yenye kuachwa au hadithi ina takhsis, amfahamishe mwenzie, hiyo hadithi mnayotaja ni iko hivi hivi, basi takuwa hakuna hajaleta maneno yasiokuwa na maana. Tukomea hapo, tutakuja kuondokea kesho inshallah taala. Babu al-i'radi anil jahilin, mlango huu wa kupa nyongo Wapuza watu walikuwa wajinga. Allahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.